Are, asante sana, Mungu awabariki.
Okay, asante sana mpaka hapo. Nadhani wageni wote wamepata nafasi ya kuongea. Mheshimiwa Rais, sisi kila wakati tumekuwa na wewe kule State House wakati unatualika, na tumeongelea mambo mengi ya maendeleo ya kaunti ya Turkana. Tumekupatia memorandums ambayo yanaongea maendeleo ambayo sisi watu wa Turkana tunahitaji. Mheshimiwa Rais, mimi ninakuomba uongee na Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wetu wa South Sudan, ili tupate kumalizia the remaining 11 kilometers ya hapo mpaka, ili mambo ya biashara kati yetu na South Sudan ipate kunawiri, ipate kuendelea, kwa sababu sisi na watu wa South Sudan tuko na uhusiano mkubwa sana. I want to take this opportunity to thank my colleague Louis Lobong. Wewe ulituita kule State House, mimi na Louis Lobong tukaongea, na yale mambo tuliongea wakati hiyo, Mheshimiwa Rais, tulitimiza, mimi na Mheshimiwa Munyes, Mama Ishu na waheshimiwa wengi wetu hapa county. Tumekuwa tukienda kule ili tuongelee mambo ya amani kule Narus, kule Kapoeta, ili tuwe na amani kati yetu na watu wa South Sudan. Na hiyo amani imepatikana, na sasa hivi hata watu wanaoona. Hivi majuzi Toposa walikuwa naoa wasichana kutoka Teremukus hapa Turkana West. Kwa hivyo hiyo ni jambo nzuri ambayo sisi kama viongozi lazima wote tu support ili mipaka yetu, mipaka ya Hateker, kuwe na uhusiano nzuri nzuri kabisa. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, kuna mambo yameongelewa na Mheshimiwa Nicholas Nkor, rafiki yako wa karibu. Barabara ambayo inatoka hapa Lokori, Lokichar kupitia Lokori kwenda kule Kapedo, iende kule Nakuru. Barabara hiyo, Mheshimiwa Rais, ni fupi sana. Ukitupatia fedha tutengeneze hiyo barabara, nadhani maisha yetu ya usafiri yatakuwa rahisi na maendeleo ya hapa Turkana itabadilika pakubwa sana. Hiyo ni one of the project ambayo tunaona ni nzuri zaidi. Kuna barabara ambayo inaunganisha sisi na watu wa Samburu. Hiyo barabara ni mbaya, watu wa Baragoi wakitaka kuja hapa hawapitii hii barabara fupi, wanaenda wanapitia kule Eldoret ndio waje hapa Turkana. Mheshimiwa Rais, kuna ile drift tulikuwa tumekuomba na Mheshimiwa Nicholas. Hiyo drift kuweka mali watu wanaitwa Ngulukia wanaishi. Mheshimiwa Rais, mambo hayo yatasaidia uchumi ya watu wetu wafugaji na Waturkana wote na mali yao. Mheshimiwa Rais, kwa mambo ya amani, amani sasa kwa mipaka yetu, kati yetu na Toposa, kati yetu na watu wa South Sudan, kati yetu na Nyangatom na the entire cluster ya Karamoja. Tunaishi kwa amani, tunaenda malishoni pamoja. There is very, very good relationship between us and the neighbors. I want to attest to that. We are getting a lot of support from these good friends, the members of parliament, from the governors, from the RDCs, from everybody across the border. Ndio unapata mali yetu mingi sasa iko ndani ya Uganda. Na sisi tunataka wewe upeane heshima ya Turkana County kwa Mheshimiwa Rais Museveni, ambaye amekuwa rafiki wetu kila wakati akija anaongelea mambo ya watu wa Turkana na mifugo yao. Anaongelea mambo ya Turkana kupewa nafasi ya kupata maji na nyasi na mambo mengine, hata matibabu kule ndani. So Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Turkana County, peana heshima zetu ya Turkana County kwa kolegi wako Mheshimiwa Museveni. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, ni mambo ya feri ya hii bahari. Ulikuwa umeahidi kwamba ukija utaangalia mambo ya feri ili sisi tuweze kufanya biashara na watu wetu wa Marsabit ambao tunashare na wao bahari hii kwa urahisi. Kwa hivyo feri ikiwa, I think the issues of transport itakuwa Necessitated na biashara ya samaki itakuwa nzuri hapa Turkana. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, sisi tukiwa hapa, ukiona watu hapa, hawa wakiwa hapa, Waturkana zaidi ya 60,000 wamekuja ku grace this occasion kwa sababu ya upendo mkubwa ambao wako nao juu yako. Kukuja kwako, makwaya yale yamekuja hapa ni zaidi ya watu 30,000. Just to come and grace this occasion and say thank you to the president for the many goodies, for the many things you have done to us. Nikimalizia zaidi, Mheshimiwa Rais, mimi kama gavana wa Turkana sitachosha wewe na mambo mengi. Mimi nikija kwako nitakuja kuuliza maendeleo. Mimi hapa nilikuwa na kura zaidi ya 70, 70%. Hiyo kura ya 70% mimi nimeleta kwa chama cha UDA. 70%, sio 29%. Na tumeunganisha ile kura ingine, ile ingine 30 tumeunganisha ili wewe, of course you will not get 100%. Utapata zaidi ya 80% ya kura katika sehemu hii ya Turkana. Na mimi kama gavana ambaye nilikuwa rafiki yako tangu zamani kwa chama kidogo inaitwa URP. Mimi nimerejea na nimerejea kujenga party. Na wakati nataka kujenga party, sitaki misukosuko mbele ya barabara yangu. Nataka nitengeneze hiyo chama bila vitisho, bila kukejeliwa. I am in that party because I belong to that party. Hiyo ni sawa, sio sawa? Hiyo ni sawa, sio sawa? Wangapi hapa wanasema hiyo ni sawa? Mheshimiwa Rais, ninafanya kazi na Mheshimiwa Women Rep wetu ambaye kura yake haiombwi. Tunafanya kazi na Mheshimiwa Nicholas Nkoro ambaye habahatishi mambo ya vyama, anataka kupiga kura na alikuambia State House kwamba yeye atakuwa chairman wa dharura ya chama cha UDA. Mheshimiwa Nicholas hapa, the general, na tutasimama na security team yako. There is your security team here led by our responsible old guy. There is an elder here called Kavita. Ile kazi anafanya ni kazi nzuri, kazi tu ile tunataka Mheshimiwa Rais waambie Mheshimiwa Murkomen afanye. Hapa kuna mambo ya madawa ya kulevya, hapa kuna mambo ya human trafficking. Na kama gavana wa Turkana ambaye ninapenda watoto hawa, ninapenda vijana hawa, kuna watu wanabeba bangi, kuna watu wanabeba Eritreans kupitisha hapa na kuelekeza kule Nairobi na kupitisha kule Uganda. Mimi kama gavana wa Turkana nikiwa hapa kama na represent wewe, hatutakubali security apparatus wawe ndio wanafanya mambo ya ulaguzi, wawe ndio wanafanya mambo ya mihadarati, kwa sababu wanatafuta pesa mingi kwa hawa wakimbizi kutoka Eritrea. Hiyo hatutakubali. Na wale wanafanya, hata watu wa Kenya Defence Forces, liaison persons wa Kenya Defence Forces wale umeweka pale, they have a report to that effect ya wale watu wanafanya hiyo ulaguzi. Juzi tumekamata watu na kuna Mpox virus iko hapa, watu wameshikwa kutoka Eritrea, na kuna mtu wa DCI anakimbia kotini kuomba eti court order ya hao watu kuletwa hapa Lodwar, weko kwa jela ya Lodwar. Your Excellency, hata wewe ambao unapenda Waturkana sana, hautakubali virus kuja imalize watu wa Turkana eti kwa sababu mtu fulani anataka kula pesa. Hilo jambo niliona niseme mbele yako, kuna wajamaa na tutawapatia hawa jamaa because wanafanya biashara, na kuna mkubwa ya NPR anajiita ni mkubwa wa NPR katika Turkana County. Yeye ndiye suspect kubwa ya mambo ya ulaguzi ya watu na mambo ya kuuza bangi katika kaunti ya Turkana. Mambo hayo, Mheshimiwa Rais, ilibidi niseme hapa kwa sababu hatua haichukuliwi na watu. Nimeshika basi hapa ikibeba over 52 na tukaita watu wa DRS wakimbizi, All of them hawana document yoyote. Mimi niliamua kujifanyia hiyo kazi because I want to protect my people, because I want to see this country being safe. Watu wasiingie na kuleta mambo ya kuharibu uwiano ya watu wa Turkana na kuharibu vijana hawa wale hawana kazi. Mheshimiwa Rais, hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Mambo mengine ya maendeleo, umetupatia milioni 500 ya kusupport agenda ya kutengeneza mabarabara hapa Lodwar. Ile barabara will launch siku ile imekuwa complete the entire of Lodwar, all those routes over 200 yani kilometers within meters within the municipality tumemaliza. Na hiyo barabara za 3 kilometers. Hiyo 500 million ukinipatia nitatengeneza mabarabara ya Kanamkemer kila mahali, iwe ni njia ambayo inapitika kulingana hiyo support imetoa ya 500 million. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, mimi kama gavana, count on my support. Count on my support. My support is clear. Haina conditions. Sita kusanction to give me anything. I will support you and will deliver for you. Of course they know I will deliver for you. Yeah, they know. In fact, this story ingine yote ni kidogo. They know I will deliver for that party and I'm ready to deliver to it. Wale wengine waniletee balance ya 10%. Mungu awabariki sana. Na nataka tuchukue hii nafasi tukaribishe Mheshimiwa Rais aje na aongee na watu wa Turkana County.